The Spirit Show.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ndo kwanza unawasha runinga yako unatazama The Spirit, kipindi ambacho kinakuja kila siku ya Jumapili. Na mimi Ombeni Fili, moja ya mtangazaji wako ambayo nakuletea mambo mengi sana yanatokea katika ulimwengu wa gospel Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Of course, leo kuna vitu vingi sana ambavyo nimekuandalia siku ya leo. Tumetoka kutazama The Profile, lakini pia tumetoka kuchambua zile zilizotrend karibia wiki nzima katika ulimwengu wa gospel, lakini sasa tuko katika meza ya sifa. Leo tunaye mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania, anazungumzia Eliya Mwantondo. Karibu sana.
Nashukuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari za huduma?
Yesu ni mwema, anatutunza kabisa.
Ehe. Bwana, kwanza hongera sana na huduma.
Nashukuru sana.
Umefanyika baraka kubwa sana kwa watu wengi sana, na mimi nikiwa ni mmoja wapo watu ambao nakufuatilia kwa ukaribu na nishahudhuria kadha wa kadha katika huduma ukiwa unamtukuza Mungu.
Nashukuru sana. Wow. Nashukuru sana.
Mungu amekupa kipawa kikubwa sana.
Namshukuru Mungu, natukuza sana neema yake.
Naamini kuna watu wengi sana wanakufuatilia, wanafuatilia huduma yako, wanafuatilia nyimbo zako, lakini wanataka kumfahamu Eliya kwa undani, historia yake, amezaliwa wapi, safari yake ya kihuduma ilianzia wapi?
Naam. Sawa.
Yes.
Mimi majina yangu ninaitwa Eliya Andendekisye Tusekege Mwantondo.
Okay. Wapi Mbeya ya?
Ni hii Mbeya, Tukuyu, na wazazi wangu wametokea katika kijiji cha Kandete Mwakaleli, na namshukuru Mungu kwa neema hii.
Okay. Okay.
Wazazi wangu wote ni watumishi wa Mungu, walikuwa watumishi wa Mungu, wachungaji katika kanisa hili la Tanzania Assemblies of God, na mimi ni mzaliwa wa hapa hapa Dar es Salaam, Tabata.
Okay. Okay. Yeah.
Mimi ni kijana wa hapa na ninamshukuru kwa Mungu kwa neema hiyo kutokea katika nyumba ya kitumishi na nyumba ya kikuhani, lakini pia mimi binafsi nimeokoka na ninampenda Yesu, na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu mimi.
Okay. Amen. Amen.
Na pia nimeoa, nina mke mmoja mzuri sana, Mungu amenibariki, anaitwa Elizabeth, lakini nimebarikiwa na tumebarikiwa kupata mtoto wa kike na anaitwa Elion.
Yes. Okay.
Ya, kwa hiyo kwa ufupi huyo ndiye Eliya kabisa.
Yes. Nikitamani kufahamu huduma sasa ile ya uimbaji, uliingia rasmi lini?
Okay.
Yeah.
Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, nimetokea kwenye nyumba ya kikuhani. Baba na mama walikuwa ni watumishi kwenye kanisa ambalo nimelitaja.
Okay.
Sasa unajua ndani ya nyumba ya kikuhani zamani hizo tulikuwa tuna vyombo vya muziki kanisani vikitunzwa ndani ya nyumba ya mchungaji kwa sababu ya kiusalama, na ilitokea kwamba nyumbani kwetu ndio kulikuwa kunatunzwa sasa vyombo hivyo, na mimi nikiwa kijana mdogo kabisa kabisa, mdogo kabisa, miaka 4 5 hapo, nikawa ninapenda sana kuchezea vile vyombo, ingawa haikuwa ni jambo linalomfurahisha sana baba na lilikuwa linaniletea vita kubwa sana, lakini nadhani ni kile kitu ambacho kilikuwa ndani mwangu ndicho kilikuwa kinanipa ile passion, ule msukumo na kutamani kujua huwa wanafanyaje.
Okay. Yes. Okay.
Sasa mpaka ilipotokea baada ya miaka kufika miaka 8 ndipo hasa nilipoanza rasmi kupiga vyombo, na ilitokea tu kwa neema, maana sikuwa kati ya watu ambao wamepewa kipaumbele sana cha kupewa fursa ya kujifunza, kwa sababu nilikuwa mwanafunzi na baba alitamani sana niwe na pay attention, ninaweka mkazo sana kwenye masomo.
Okay. Okay.
Sasa alishangaa kuona kwamba sasa kati ya wale wote waliofundishwa kanisani kwa kumlipa mwalimu aliyetoka Chunya kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kufundisha, wengi wao sasa hivi hawafanyi, lakini ilitokea jioni moja ibada, Jumapili tuna ibada za shuhuda kwenye makanisa ya Kipentekoste.
Yeah. Ndio.
Zamani hizo kulikuwa na ibada za shuhuda. Kwa hiyo ile jioni nikamwambia babangu, nikamwambia baba, na mimi nataka nishuhudie. Una ushuhuda gani wewe kijana? Nikamwambia, wewe subiri tu nitakuonyesha. Ila nilimpanga mama, nikamwambia mama, mimi ninajua sasa hivi kupiga kinanda.
Yes.
Akaniambia kweli? Sema nishaanza kupiga.
Ulikuwa ushaanza kumaster sasa kupiga kinanda.
Yaani nilifanya mazoezi kwa namna zile za Wakati wa mafunzo ya jeshini tunasema ujanja polini.
Yes.
Sasa nilikuwa nina huo ujuzi wa kuibia ibia. Sasa niliposimama nakumbuka niliwekewa stuli. Maana nilikuwa mfupi wa kimo, lakini pia nikawa ninapiga kinanda ambacho stendi ni ndefu.
Yes.
Kwa wakaniwekea stuli, mimi nikapiga. Babangu alikuwa amekaa mahali ambapo wanakaa wachungaji, ili kuwaona wapigaji lazima utoke mbele na uchungulie huyu ni nani.
Yes.
Sasa nilipokaribishwa nikajitambulisha na mama yangu, nikamwambia Bwana asifiwe na mimi nina ushuhuda. Wakaona mtu anakimbia kwenye kinanda. So nikiwa na miaka 8 ndipo nilianza kutumika, na namshukuru Mungu nimeendelea, lakini kwenye huduma hii ya uimbaji mwaka 2008 ndio rasmi nilipogundua kumbe nina zaidi ya kupiga vyombo, nina kitu Mungu ameweka ndani mwangu na ni kuwaongoza watu kumwabudu Mungu.
Okay. Okay.
Yeah.
Ndio kaanza sasa rasmi kuimba.
Kabisa. Kabisa.
Okay. Nimeona kuna namna nyingi sana ambavyo Mungu anakutumia madhabahuni kwake, na nimeona ile energy ukipanda, hata watu jinsi wanavyokupokea ni ile kwa uwepo wa hali ya juu. Nataka niambie kwanza, nataka uniambie shuhuda moja ambayo ulishai kupitia au kupata kwenye maisha yako ambayo huwezi kuisahau mpaka sasa hivi.
Oh. Ninakumbuka mwaka 2001, nikiwa kijana mdogo bado. Ya, hiyo wazazi wangu walikuwa wanaenda safari, wanaenda Tunduma kwa ajili ya mkutano pamoja na kwaya. Walienda pamoja na kwaya, na wakati wanarudi sasa walipata ajali.
Oh.
Ilikuwa ajali mbaya sana, na namshukuru Mungu, lakini ilikuwa ni kwa bahati mbaya kwamba mama yangu alikwenda kuwa na Bwana, na lakini pia na ndugu yangu mmoja ambaye ni mtoto wa dada yangu mkubwa, walifariki hapo hapo na washirika wengine watatu. Ile jambo mimi siwezi kulisahau, ni jambo ambalo ndio limetokea kwa utukufu wa Mungu, lakini kibinafsi kumpoteza mama kwa umri ule, ilikuwa ni ngumu sana. Yaani tuliona tu fuso inakuja nyumbani, yani imeleta tu watu wameumia vibaya sana. Sasa ile kitu ilikuwa ni cha maumivu sana kwangu na kwa maisha yangu. Yeah.
I see. Ilitokea mwaka gani?
2001 tarehe 5 ya mwezi wa 11.
Ilichukua muda gani kurecover hii kitu? Maana
Kwa sababu ilibidi nichukuliwe kwanza, na unajua sasa kwenye ule utoto sikuelewa sana, lakini mpaka nilipomuona mama yangu kwenye sanduku, nikagundua. Unajua sasa mimi ni mtoto wa mwisho.
Yeah. Uko ni mtoto wa mwisho?
Mimi ni mtoto wa mwisho kuzaliwa kwa mama yangu, na mama alikuwa na namna fulani hivi ya kunitunza. Na mimi ni mtoto wa kiume pekee kwa mama yangu. Yeah, kwa hiyo haikuwa rahisi sana kuipokea, na kadri miaka inavyozidi kuongezeka unaona ile nafasi ya mama kuna namna ilikuwa inahitajika sana sana kwenye maisha yangu.
Okay.
Hata kama waliinuka watu wengi ambao walijitahidi kuonyesha kwamba wangeweza kufika kwenye ile nafasi ya mama, lakini ni kila nikikumbuka, yani naona bado. Kwa ni jambo ambalo lilikuwa lina, lakini namshukuru Mungu sana.
Kweli.
Si kwamba ninalaumu. No, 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 no. Hayo yote ni mapenzi ya Mungu. Biblia inasema kwamba all things are working together for good for those who love God. Kwa hiyo yani kwa sisi tunaompenda Mungu, yote yanayotokea ni mema, yote anayokusudia ni mema.
Yes.
Yeah.
Amen. Pole sana kwa kweli.
Asante.
Labda tuhame kidogo huko. Nimekuona ukiwa karibu sana na timu ya Essence of Worship na umekuwa nao ukifanya nao huduma kwa pamoja.
Yeah.
Natamani kujua ukaribu wenu na Essence.
Sawa. Tena imekuwa karibu sana kwa sababu Essence wamenipa mke.
Ehe. Okay. Yeah, ndio bwana.
Wamenipa mke. Mke wangu Elizabeth, namuita Queen. Yeah. Yeye ni mmoja wa waanzilishi wa huduma ya Essence of Worship ambayo iko chini ya mtumishi wa Mungu Gwamaka Mwakalinga.
Okay.
Gwamaka Mwakalinga ni kaka yangu, ni mtumishi wa Mungu, na yeye tumefahamiana kwa muda sana. Kipindi yuko anasoma hapa Dar es Salaam, Tulifahamiana kwenye moja ya fellowship aliyokuwa anasoma ya Tafes, na tuliwahi kuja kwa ajili ya kufanya kazi pamoja ya kurekodi nikiwa mwanamuziki, na alikuwa anasimamia kikundi cha kusifu na kuabudu. Kwa hiyo baadaye tukajenga urafiki wa hivyo, na yeye pia anatokea Arusha ambako niko nimehamia, na sasa kufahamu kwamba ni mtu wa Arusha na hivyo tuna vitu vinavyoshabihiana, ikatokea kwamba tukawa marafiki, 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 kaka, ndugu, na wote ni Wanyakyusa.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo sasa akawa ananialika kwenye matukio kadhaa wa kadha, tangu lile tukio la kwanza la kuzinduliwa kwa album CD ya Bwana Unatawala mwaka 2017 nadhani ndio tulianza kutembea pamoja.
Yes.
Tukaja mwaka 2019 nadhani kama sijakosea, ulikuwa ni mwaka wa live recording yao ya kwanza iliyofanyika pale Makumbusho, tukawepo, nikawepo kushirikiana nao. Kwa hiyo imekuwa kama ni familia.
Okay.
Imekuwa ni kama familia kabisa. Sasa na Mungu akatusaidia kupitia hiyo 2017 nilipokuja nikamwona Eliza.
Yeah.
Kwa hiyo kutokea hapo na nikamfuata kaka Gwamaka mwaka 2020, nikamwambia nadhani kwenye timu yako nimemwona mtu. Kwa hiyo akanibariki kwa baraka zote, akaniambia endelea ndugu yangu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Okay.
Ndio.
Unajua tukija katika masuala ya ndoa, vijana wengi wa kiume sasa hivi wamekuwa wagumu sana kwenye kuoa.
Yeah.
Sana sana hata vijana ambao wako pia kwenye huduma na hata watoto wa kike pia wanalalamika, bwana, siku hizi kama watu wamekuwa wagumu sana. Kwa unahisi changamoto ni nini au tatizo ni nini sasa hivi kwa vijana wa kiume kuchelewa sana kuoa?
Huu ni mwaka wangu wa pili. Kwanza bado niko kwenye honeymoon.
Okay.
Mwaka wangu wa pili sijakomaa sana kueleza mambo haya kwa undani ya hasa ya ndoa, lakini maswali uliyoyauliza yananipelekea kuona kuna vitu viwili. Yeah, kuna kitu kinaitwa wasiwasi na kuna kitu kinaitwa hofu ama uoga. Kitu ambacho tunatakiwa tukiogope ni Mungu tu.
Okay.
Yaani yeye ndio wa kuogopwa. Yaani hofu ya Mungu ndio inayoleta uchaji. Haupaswi kuogopa kitu chochote, maana hizi ni hatua za maisha. Lakini ni vizuri kuwa na wasiwasi. Wasiwasi ndio unaoleta akili na utulivu sasa wa kufanya maamuzi ambayo ni sahihi.
Akili.
Hili jambo hata Mtume Paulo alisema kwamba si jambo la kulikurupukia, si jambo la kulikurupukia kabisa.
Yeah.
Wala si mimi ni tofauti na wale watu wengine ambao wanaweza wakasema brother, umeoa? Hujaoa? Oa bana. No, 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 no. Kwa sababu hata Mungu mwenyewe kwenye neno lake alimpa usingizi Adamu, ndio. Lakini alipoamka Adamu na kugundua huyu ni mwanamke, alisema yeye mwenyewe kwamba huyu ni nyama katika nyama yangu na mifupa katika mifupa yangu, hivyo ataitwa mwanamke. Si Mungu aliyemtambulisha Eva kwa Adam. Adam ndiye aliyejitambulisha, kumbe kuna chombo hapa. Kwa hiyo hili ni jambo la mtu binafsi, lakini Mungu anahusika kwa asilimia kubwa katika kutuonyesha, katika kutupa mtu sahihi. Kwa hiyo kuwa na wasiwasi ni jambo zuri, maana litakupa kujipanga, litakupa kukaa mbele za Mungu na kumwomba Mungu, na hapo utapata hekima ya nani wa kumwendea, ya nani wa kumkubalia pale ambapo proposals zinakuja, na sio kukurupuka.
Okay. Yes.
Usiangalie umri kusema umri umeenda sasa, no, no, no. Kwa sababu hii ni kitu cha maisha, na kama ni mtumishi wa Mungu anatakiwa afahamu kwamba yeyote atakayekuja kwenye maisha yako anaweza akakiua au akakikuza hicho kitu ambacho Mungu amekiweka ndani mwako. Na sasa sisi wengine huku tutakula wali wako, ndio tutakula ubwabwa, lakini yatakayoendelea ndani ya nyumba yako ni wewe na Mungu wako, na sisi tutaona tu namna ambavyo unachanua au unadidimia, na sisi tutatoa comment.
Okay. Yes.
Kwa hiyo kaa vizuri na Mungu, pata nafasi nzuri ya kumsikia Mungu.
Unahisi mtu kama upo kwenye huduma, unafanya huduma na haujaoa, inaweza ikakuchangia kudondosha huduma yako au ni muhimu sana kuoa wakati unafanya huduma?
Paulo anasema yani ikiwezekana uoe, kwa sababu unajua tunaposema ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu, na ninarudia kabisa, kwa sababu tuko kwenye ulimwengu ambao uko very corrupted, yani umechanganyikiwa.
Kwa ni muhimu kuoa wakati wa huduma. Yes.
Sasa kuna maswali ambayo sio lazima sana kutengeneza watu wakakuuliza. Sio lazima sana, yani sio muhimu kwa kujitengenezea maswali ambayo unaweza ukayaepuka. Kama unajua Mungu amekupa hiyo neema ya kukaa kwenye utumishi na huduma, na sasa hii ni Afrika, hii ni Afrika. Yani wazazi wetu, wazee wetu hawawezi kuamini kwamba zile kuna vitu vitatu, kuna vitu vitatu.
Unafanya
Utukufu, utukufu ni mambo ambayo yanawasumbua sana watumishi na mimi nikiwa included. Utukufu kwa maana ya kujitafutia utukufu binafsi, mtu atataka kufanya ili aonekane, na hiyo ni changamoto kubwa, na hiyo inaletwa na kiburi. Lakini pili tunasema girls, au kama mwanaume ni girls, mwanamke boys, sawa? Na hapo tunakuja kwenye dhambi ambazo zinaletwa hasa na mahusiano ambayo si sawa. Unasimama mbele za watu na watu siku hizi wanapenda watu ambao wanaonekana.
Yes.
Nimeonekana leo ST Bongo, nimeonekana niko na ndugu yangu ninafanyia interview. Watu wengi wangetamani kumjua Elia ni nani, wangetamani kuwa karibu na Elia. Nimefanya huduma na watu fulani na mambo yakaonekana, watu wanasema oh, that man, that man.
Yeah.
Sasa unaweza kujikuta unaingia kwenye mahusiano ambayo mwisho wa siku yakatuangusha kwenye dhambi. Hiyo inakupunguzia. Lakini kitu cha tatu, fedha, gold, ni kitu ambacho ni changamoto. Sasa kati ya kujibu lile swali, ni vyema katika eneo la hii mahusiano basi ujulikane kwamba wewe uko mahali fulani, umetulia, una familia yako, unajenga.
Yes.
Na Biblia inasema apataye mke apata kitu chema na apata kibali.
Jema.
Kwa hiyo kuna kibali kingine ambacho utakipata tu. Kuna mahali utakao na watu wazima watakusikia kwa sababu wanajua huyu mtu yuko salama.
Yes.
Ni tofauti kabisa na mtu mwingine tu ambaye atakuwa ameinuka hapo.
Okay. Nimekuuliza hili swali kwa sababu pia kuna mtumishi mmoja nilimuuliza. Yeye yuko kwenye huduma lakini hajaoa muda mrefu sasa hivi. So nikamuuliza swali kama ile ambalo nimekuuliza wewe. So okay, of course yeye alijibu kwa namna yake. Lakini nikataka kukuuliza wewe pia kuweza kupata different opinion. So kuna kitu nimekipata kikubwa sana kutoka kwako. Lakini pia ukifuatilia maandiko of course yanaelezea kwa uwazi kabisa.
Kabisa.
Na sasa hivi tunaona kuna makanisa mengi sana, kuna watumishi wengi sana ambao wanajiita maprophet na nini. Nataka pia kusikia maoni yako kwa hawa watumishi vijana. Unajua hawa young prophets wanawaita.
Sawa.
Lakini pia naona ushaalikwa huko, ushaanza kufanya huduma ya uimbaji na nini. Nataka nisikie maoni yako kwenye upande huo pia.
Sawa. Yesu aliacha huduma tano kwa ajili ya kanisa, na aliacha huduma ya kitume, aliacha huduma ya kinabii, aliacha huduma ya ualimu, uinjilisti na uchungaji.
Yes.
Hizi ni huduma ambazo ameliachia kanisa. Kwa nini ameliachia hizi huduma? Ili kanisa lipate kuimarishwa na kanisa lijengwe.
Yeah.
Hiyo ndio kusudi kubwa la Yesu kuacha hizi huduma. Kwa mimi binafsi ukiniuliza, ninazitambua huduma tano ambazo Yesu ameliachia kanisa. Siwabagui mitume, sibagui hizi huduma kabisa kabisa, mimi binafsi sibagui. Lakini changamoto inakuja hapa. Sasa hivi tumekuwa, umenisikia zile changamoto tatu nilizokuambia.
Yes.
Ile changamoto ya tatu ya gold, fedha, imekuja kuingia ndani ya watumishi kiasi kwamba kile kitu chema ambacho Mungu amekiweka ndani mwetu kinakuwa diluted, na tunatafuta namna sasa ya kujitafutia manufaa sisi.
Yes. Fedha.
Sijui unanielewa?
Yes.
Inawezekana tuna kitu kizuri sana, lakini kwa sababu ya uhitaji wa fedha au ile roho ya kupenda sana pesa ikatufanya sasa kuwahadaa, kuwa bribe watu.
Pesa.
Na sasa watu wanajua, watu sasa hivi watu ni wajanja, wanajua kwamba watu wana shida. Kwenye mkusanyiko wa watu 1000 hapa, wamekaa juani, sidhani kwamba hakuna mtu ambaye atakuwa anashindwa kuwa na maumivu ya kichwa. Sasa kwa sababu ninajua kucheza na psychology ya watu, naweza nikaja nikasema, ninaona ninaambiwa na roho ya Mungu hapa kuna mtu anaumwa kichwa. Sasa inawezekana ni kweli una huduma ya kinabii, lakini Je, hiyo huduma iko sawasawa na misingi ambayo Yesu Kristo aliiacha? Our standard is Jesus Christ. Je, kwenye hiyo huduma, na alitamani Yesu Kristo, na bado ni shauku yake kwamba katika kila tunachokifanya tumfunue yeye alivyo, let us reveal Jesus, na tumfanye yeye ajulikane.
Yes. Yes.
Lakini ukiona sasa kwamba Yesu hajulikani na anayefunuliwa ni mtu binafsi, hapo kuna shida.
Ni mtu binafsi.
Na hiyo inaleta sasa kuwa na maswali mengi hata kwa wazee waliopo waliotutangulia kiimani na ambao ndio waliokuwa vyanzo vya kuleta uamsho ndani ya nchi yetu ya Tanzania, kuwa na maswali juu ya hizi huduma za kitume na huduma za kinabii, kwa sababu ni kama wanaona mbona iko nje ya misingi ya neno la Mungu, kwa sababu unabii unatakiwa ulijenge kanisa. Unabii, yani hata zamani kwenye neno la Mungu manabii ndio walikuwa wanaamua taifa. Wakuu wa nchi walikuwa wanaenda kwa manabii kujua ni nini kinapaswa kufanya.
Yes.
Lakini sasa hivi hakuna kitu kama hicho, maana kila mtu anafanya mambo yake. Funuo ambalo alilipata Elisha kipindi kile ndio sasa hivi wanatembelea nao kwamba Elisha aliweka chumvi sijui kwenye nini, sasa na mimi no. Yaani kuna vitu ambavyo vilitumika wakati ule kwa wakati ule.
Ule.
Sasa kaa chini muombe Mungu akupe ufunuo ambao uko sawa sawa na neno la Mungu. Hicho ndo tunachokihitaji sasa hivi, lakini ninatambua kabisa huduma zote tano ambazo Yesu ameliachia kanisa kabisa.
Okay. Unajua kuna nyimbo moja ambayo kiukweli ilikuwa baraka kubwa sana na watu wengi sana wamekufahamu kupitia hii nyimbo kwa sababu ilikuwa imependwa sana. Hii ni haja ya moyo. Natamani pia kuweza kuisikia.
Sawa. Hii ni haja ya moyo wangu Bwana, hii ni haja ya moyo wangu, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana.
Naona kujua siri ya uandishi wa hii nyimbo.
Huu wimbo bwana, nilipitia matatizo makubwa sana ya mkopo wa chuo.
Aha.
Kwa hiyo sasa nilipokuja Dar es Salaam, maana nilinyimwa. Sasa na mimi nilikuwa ni mtoto ambaye sina wazazi, na serikali ilisema kwamba wao ni watu privileged kupata 100% ya mkopo, na hapo nilitakiwa niahirishe mwaka wa masomo. Sasa nilipokuja huku, nikakaa zangu nikafika nyumbani kwa dada, nikamwambia dada, hii changamoto nilionayo. Sasa wakati natembea kwenye corridor nikasikia sauti moyoni mwangu inaniambia kila unachokihitaji kiko ndani ya uwepo wa Mungu. Yaani baada ya ile sauti nikachukua vitu vyangu nika submit form. Nilipo submit nikashangaa siku hiyo nikakutana na mtu pale akaniambia, Elia, mbona uko hapa? Nikamwambia nimekuja kwa ajili ya kuangalia kama nina uwezekano wa kupata mkopo au niahirishe chuo mwaka.
Hapo.
Akasema, hem nipe form zako. Waliponipa, mbona wewe unatakiwa upate 100%? Nikamwambia aha. Yaani nikatoka na mkopo siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo niliporudi usiku sasa ndio inakuja hii melody ya hii ni haja ya moyo wangu.
Okay.
Nikairekodi kwenye simu, nakumbuka ilikuwa ni Tecno F5. Nikairekodi ile audio. Nikafika chuo, nilipofika chumbani kwangu ghetto, nikapata hiyo ninaomba kukaa nawe, nilikuwa na piano.
Okay.
Kwa hiyo nikawa napiga, nikaupata full song. Kwa hiyo nikaufundisha kwa mara ya kwanza kwenye fellowship ya chuo.
Okay.
Nikamwambia jamani, I think I have a song. Nikawafundisha. Basi Mungu akatuhudumia na kumbuka tulitoka usiku. Ilikuwa ni fellowship inaisha saa 4, tulitoka karibia saa 7 hivi. Uwepo wa Mungu ulikuwa mwingi sana.
Okay.
Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa.
Na mara nyingi nyimbo hizi zote huwa anazitungaga mwenyewe.
Ya, kwa neema ya Mungu. Ya, kwa neema ya Mungu tu.
Basi katika kumalizia malizia, tunataka nikupe nafasi pia ya kuweza kuongea na watazamaji wa kipindi cha The Spirit. Kitu gani ambacho natamani kushare nao, kitu gani ambacho hakijui kuhusiana na Elia. Labda tumeongea vitu vingi, labda kuna vitu vingine ambavyo labda sijavigusia, unaweza kuongea nao. Kina kijana ambaye anakuangalia anatamani kufika hapo alipofika wewe, lakini hajui anafika vipi. Kuna mwingine ashakata tamaa, anasema natamani kufika alipofika Elia, lakini sijui natumia njia gani na namna gani ya kuweza kufika hapa. Nataka uongee naye uweze kumtia moyo, lakini pia naamini kuna message juu yake.
Yeah. Asante mtazamaji unayenitazama, na najua hili swali alilouliza ndugu yangu limekuwa ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakiniuliza, Hata Instagram, kwenye akaunti yangu ya Instagram au Facebook. Lakini nikwambie tu kitu kimoja, hatuanzagi kutamani kufika mahali fulani. Yaani tunaanzaga kwanza kujua ni nini Mungu amekuitia kukifanya. Na ukikijua kile ambacho Mungu amekuitia kukifanya, unaomba neema ya kukifanya kwa uaminifu. Kwa uaminifu kabisa, bila kuangalia je, kinazalisha sasa hivi au kitazalisha kesho au kitazalisha baada ya miaka 10. Wewe kifanye kwa uaminifu. Kuna changamoto sasa hivi na ni changamoto nzuri, na lakini ninakuomba uiepuke hii changamoto. Muangalie Mungu, usimwangalie mtu au yeyote, usiangalie mafans au tunaowaita mafans kwamba ndio wanaweza kukusaidia kufika mahali fulani. Hapana, ni Mungu tu ndiye anayeweza kukusaidia. Tumia muda wako mwingi sana na Mungu. Tumia muda wako mwingi sana kukaa miguuni pa Mungu. Kupitia hapo Mungu atakutambulisha. Unamkumbuka Daudi ambaye muda wote alikuwa akichunga kondoo na alipambana vita nyingi sana na dubu na simba kule ili kuwalinda kondoo. Hakuna mtu aliyekuwa anamuona, lakini kumbe Mungu alikuwa anamuandaa ile siku ambayo Goliati analitukana taifa la Mungu. Daudi anatokezea na kusema, huyu ni nani Mfilisti asiyetahiriwa analitukana taifa la Mungu? Hawakumwamini kwamba angeweza kufanya mambo makubwa, lakini kwa jiwe moja tu alimwangusha Goliati. Sasa huwezi jua Mungu anakuandaa kwa nini hapo ulipo. Usikimbie mchakato. Usiukimbie mchakato. Mimi kuniona hivi nilivyo, kuna safari ya miaka mingi nyuma sana ambayo nilikaa na kupigana vita vya huko chini ambapo hakuna mtu ambaye alikuwa anaona. Lakini hivi leo ninaonekana, ninamtukuza Mungu kwa neema yake, na mimi ninakutia moyo, unaweza ukafika mahali ambapo mimi nimefika au zaidi, hata zaidi ya hapo, kama ukiwa mwaminifu kwa wito ambao Mungu amekuitia. Asante sana.
Amen. Wewe mtumishi wa Mungu kweli kweli.
Asante sana. Asante sana.
Naamini ujumbe huo au neno hilo ambalo umeweza kushare limegusa watu wengi sana. Lakini pia sitafurahi kukuacha bila kutupa ile bwana, watu waisikie ile voko yako.
Amen.
Voko yako ambayo Mungu amekubariki nayo.
Sawa.
Yes.
Okay. Kuna huu wimbo ambao ni kati ya nyimbo ambazo zitakuja huko mbele, lakini nimeuchanganya na chorus kwa kutambua kabisa dada yangu Christina Shusho ameweka huu wimbo na ni wimbo ambao umekaa moyoni sana.
Yeah. Okay.
Sema, naomba uniguse Bwana, naomba uniguse Bwana, Bwana gusa moyo wangu, e Mungu unichunguze, ujue moyo wangu, e Mungu. God bless.
Yeah. Asante sana.
Asante sana.
Huyu anaitwa Eliya, moja kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania ambaye anafanya vizuri sana. Huduma yake imekuwa baraka kubwa sana kwa watu wengi sana, na leo tumekuwa naye katika The Spirit kufahamu safari yake yalipoanzia, alipofikia, nao sasa hivi anafanya nini. Nakwambia kuna kitu kizuri sana ambacho anakuandalia. Mkae mkao wa kula, kwa sababu kitakuja hivi karibuni. Lini mimi sijui, lakini naamini tutakuwa exclusive kuwaletea jambo lake jipya kabisa ambalo litakuja hivi karibuni.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Mimi naitwa Ombeni Phili, endelea kuwatazama ST Bongo channel namba 161 kwa wanatumia tena, lakini channel namba 401 kwa wanatumia vingamuzi vya dishi. Lakini pia unayo nafasi ya kudownload app yetu ya StarTimes On katika simu yako ya mkononi, uweze kufuatilia vipindi vyetu mwanzo mpaka mwisho. Social media page zetu Instagram, Facebook, Twitter, YouTube tunapatikana kama ST Bongo. Hakikisha unakaa hapo hapo, maana bado sijamaliza, kuna mambo mengine mengi tu ambayo naenda kukuletea.
The Spirit Show.